Kuwaomba, kuna madawati ya jinsia. Kila kituo cha polisi kuna mtu ambaye amepata elimu ya ukatili wa kijinsia. Haya matukio ya ukatili mengi yanahitaji faragha. Mtu amebakwa aweza kafika pale kaunta akaanza kueleza kwamba mimi nimefanyiwa ukatili wa aina hii. Lakini basi jeshi la polisi likaona waandae haya madawati ya kijinsia. Wewe ukiona mtu amefanyiwa ukatili, karibuni dawati la jinsia, mtupe taarifa ili vitendo hivi viweze kukoma kwenye jamii yetu. Sana sana kingine niweze kuwaomba wazazi, tukae karibu na watoto wetu. Tuliona hapa zawadi ambayo Flora amepewa na mamake, upendo. Endapo utakuwa na upendo na mtoto wako, sasa hivi tumekuwa busy, mambo yamekuwa mengi, biashara na vikoba na vitu kama hivyo, lakini tukirudi nyumbani basi tuko busy na simu zetu. Hatuwezi kumuuliza mtoto leo amefanyiwa nini kizuri alichokipenda au nini hakukipenda. Endapo tutamuuliza hivi, mtoto atakuwa wazi kueleza kwamba kuna mtu amenifanyia ukatili, kuna mtu ana dalili ya kunifanyia ukatili, wewe utaijua mzazi. Lakini kama tutakuwa bize, hatutawasaidia hawa watoto wetu, wataendelea kufanyiwa vitendo hivi vya ukatili. Tutajikuta sasa jamii inaendelea tu kufanya ukatili na kuona ni kitu cha kawaida kabisa. Kwa wale wanaume wanaotelekeza watoto, sio hisani, ni wajibu wako. Mtoto anatakiwa alelewe na mama yake na baba yake na sio babu na bibi. Na endapo hutatekeleza wajibu wako, hilo ni kosa. Unaweza ukafungwa miezi 6 au faini milioni 5 au vyote kwa pamoja. Kwa maana hiyo sasa, zile tabia zetu tunazoona kwamba hizi ni sawa sawa tunaweza tukazifanya, tubadilike, tujaribu kuelimishana na kuweza kutokomeza hivi vitendo vya ukatili wa kijinsia. Asanteni kwa kunisikiliza.